Najuta ni jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. E bana, huo ni wimbo wa zamani kidogo, unajulikana kama Chungwa. Ni wimbo ambao ulifanya vizuri na still bado unafanya vizuri moyoni mwangu. So unaweza ukawa unajiuliza why nimeamua kuimba huo wimbo. By the way, it's your girl Lexa na hii ni Funguka Extra. And today nataka tuzungumzie ishu moja ambayo ni wimbo gani wa zamani basi ambao ukiusikia unakukonga sana moyo wako? Ni wimbo gani ambao ukiusikia unakusisimua? So nipo maeneo haya, nataka nijue watu wanapenda nyimbo za aina gani. Don't forget to subscribe, lakini usisahau kubonyeza notification bell kwa sababu updates nyingi nzuri zinakuja kwa ajili yako. Hivyo basi nifuate tuweze kujua watu wanapenda nyimbo gani za zamani. Mimi ya kwangu ni Chungwa, wao je? Mambo vipi?
Salama za kwako?
Safi, nikuite nani?
Naitwa Abdalla Rajabu.
Abdalla Rajabu, ni unapenda muziki au unafuatilia muziki?
Nafuatilia muziki.
Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ni wimbo gani wa zamani ambao ulikuwa unaupenda sana na ambao mpaka leo hii ukiusikia bado unaupenda?
Napenda nyimbo ya 20% Mama Neema. Mama Neema Neema.
Mama Neema, unaweza ukaimba kidogo? Kidogo tu.
Mama Neema Neema uliniacha nji.
Au ukumbuke mashairi vizuri?
Sikumbuki vizuri lakini huwaga napendaga sana kusikiliza.
Kwa nini ulikuwa unaupenda huo wimbo? Kuna sababu bila shaka.
Sababu zipo. Unatoa hisia sana, yaani ukiusikiliza unaisikia kabisa, una hisia kabisa.
Ni wimbo ambao unagusa.
Ya, unagusa kwenye familia.
Mimi ni mpenzi pia wa muziki sana sana, sio kidogo.
Wewe ni shabiki wa nani?
Katika wanamuziki wa zamani au tunazungumzia Wa sasa hivi Diamond Platnumz.
Sasa hivi? Ni nyimbo gani ya zamani ambayo ukisikia mpaka sasa hivi hapo unatingisha kichwa?
Kuna nyimbo moja ya Belle 9. Belle 9 inaitwa Niko Mbali na Masogange.
Hebu imba kidogo. Tukumbushe kidogo.
Okay. Niko mbali na masogange, njoo tulize mtima wangu we. Niko mbali na masogange, eh. Niko mbali na masogange, njoo tulize mtima wangu we. Niko mbali na masogange, eh. Miaka mingi imepita baby.
Okay. Nashukuru. Kwa nini unaupenda huo wimbo?
Naupenda sana. Of course, kuna mambo fulani hivi mwanzo, si unajua tena shule ile nini. Nilikuwa nikisikia hiyo nyimbo basi nilikuwa nafurahi sana, afu kuna mtoto mmoja nilikuwa namuelewa sana.
Sasa akaenda mbali.
Akaenda mbali. Sasa akienda mbali ndio nikawa namkumbuka vile, basi mimi ndio nikawa napagawa, yani hata sielewi yani.
Basi nashukuru. Nitakuletea huyo mtoto au ushakutana naye tayari?
Mawasiliano tu, lakini kwa sasa hivi yani nadhani tayari nishampata mwingine huko. Yani ila mawasiliano tu kwa mbali ni hatujaonana tena tangu enzi hizo.
Hajampata mwingine bwana, mimi namjua, nitakuletea.
Kweli?
Nitamleta huyo.
Ni kweli nyimbo za zamani kweli ukizisikiliza kweli zina ujumbe, afu bado hata zikipigwa unaona kweli hii nyimbo ina vibe. Kimfano tuchukulie nyimbo ya Msondo Ngoma ile inaitwa Ndoa Ndoano. Ile nyimbo leo unaisikiliza hivi inapigwa, yani mnaweza mkakaa hata familia mnasikiliza safi tu yani. Labda nikutajie nyingine. Nyimbo nyingine ni ya labda ya Feruzi, tuzungumzie ya Feruzi.
Hebu imba kidogo nyimbo ya Feruzi. Ni nyimbo gani ya Feruzi na ni kwa nini hiyo?
Naimba hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniacha matatani, kupona mimi tena haiwezekani.
Kwa nini hiyo nyimbo?
Ile nyimbo kwa kweli, ile nyimbo inaelimisha kwanza kwa jamii. Umeona? Inatoa elimu kuhusu afya. Umeona? Alafu ile nyimbo yani ni ya siku zote, yani ni ujumbe ambao upo tunaishi nao katika jamii.
Nianzie kwako.
Nyimbo ambayo inanikumbusha mbali ni ya Best Nasso. Ni ya Bangi.
Hebu imba kidogo.
Bangi, bangi, bangi zilisababisha nikutoroke. Bangi, bangi, bangi zitanisaliti zitu wote. Bwana, kipande hicho nakikumbuka sana. Yaani ni kipande hicho nikikisikiliza nakumbuka mbali sana mkoani kipindi kile nikiwa na redio langu nimeliacha Pembeni nikiwa napiga ungwe huku basi da. Yaani natamani yani kila saa ni redio lisishe hata chaji rafiki yangu. Sana. Kwa nini? Ndio.
Turudi kwa upande wako na wewe. Geuka hivi.
Mimi bwana,
Gani ambao unaupenda sana?
ile Mama Nema Nema ile. Ah, sasa kuimba hapo kidogo mtihani. Umeona?
Kwa nini Mama Neema?
Ah, Mama Neema kwa sababu yani si unajua kwamba ameachwa na mimba ile nini, jamaa akaenda kuaa soko nini, amerudi eh? Mara acheke mara alie ile si unajua. Ndio hivyo tunaipenda, lakini kuimba siwezi, lakini naipenda sana.
Huyu mwenzako anaiweza. Embu
Wazora mama simjie.
imba kidogo ulipokuwa unaimba hiyo nyimbo.
Ah, mama asema mara chege mara rie mara ne manitanie naomba Mola amjalie wazora mama rizimjie iyo haiwezekani kwa kila riye duniani. Awe bwana, kipande kwa nini nakipenda jamani?
Okay, sawa. Kwa hiyo unaipenda hiyo nyimbo kwa sababu ya situation ambavyo ilikuwa inasimulia.
Kama vile yani si unajua.
Basi mbunge hata neno dogo kwa wasanii wa siku hizi. Tumeona nyimbo za zamani mpaka kesho zikipigwa zina ujumbe, lakini pia ni nzuri. Una kipi cha kuambia wasanii wa sasa hivi?
Ah, wasanii wa sasa hivi waendelee kuwasu tu kama hivyo, waangalie wenzao zamani walikuwa wanafanya kitu gani, sasa hivi kwenye industry waendelee kupambana kama hivyo, mambo yataenda sawa.
Tuliweza kuwasikia kila mtu ameweza kusema wimbo ambao anaupenda yeye, lakini mimi mwanzo nilikwambia Chungwa, lakini sikukwambia ni kwa sababu gani. By the way, napenda wimbo wa Chungwa kwa sababu of course kipindi ambacho nausikia Chungwa sikuwa nauelewa kiasi hicho, lakini as days goes on nazidi kuuelewa zaidi. Kwa kadri ninavyosikia nazidi kuuelewa zaidi. Ni wimbo ambao ni kama ulikuwa unamuelezea, ni wimbo ambao ulikuwa unamuelezea mwanamke kwamba yani design kama mshikaji amefall kwa mwanamke alafu wazazi wanazingua. Hizo situation zipo mpaka sasa hivi. Unakuta mtu unamuelewa mrembo wako nini, alafu ukienda kwao wazazi hawakuelewi. By the way, tusikate tamaa jamani, kama unapenda kaza, unaachaje kitu kinaenda. It's your girl Lexa na ilikuwa ni Funguka Extra Simamia TV. Don't forget to subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza notification bell kwa sababu tunakuletea updates mpya kila siku. Fanya kufollow kurasa yetu wa Instagram ambao ni Simamia TV, utakuwa umetisha kinoma. Mimi niseme asante kwa time yako.